Jumbe za mwana wa rais wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba kwenye mtandao wa Tweeter akisema kwamba taifa lake lina uwezo wa kuteka Nairobi katika kipindi cha wiki 2 zimeibua mjadala mkali katika mitandao ya kijamii hapa nchini. Serikali ya Uganda kupitia wizara ya mashauri ya kigeni imetuma taarifa ikijitenga na semi za Jenerali Muhoozi ikisema kwamba taifa hilo jirani la Kenya linathamini ujirani mwema na mmoja wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakikejeli semi za Muhoozi ambaye ni kamanda wa jeshi la Uganda.
Oh, hiyo kijana wa Museveni si matamshi mzuri. Yaani ametudharau.
Kwa mtazamo wangu, kwa kweli hizo ni kauli ambazo hazina msingi na labda hajazitoa kwa kuangalia uzito wa Kenya, Uganda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni kauli ambazo zikitiliwa maanani zinaweza kusambaratisha muungano wa Afrika Mashariki.
Kwa sasa yeye kusema maneno kama hiyo labda.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.